Ivwanga safi, Kalesa safi. Niseme nisiseme, Mbozi mmetisha. Nikushukuru sana mwenyekiti wangu wa chama na viongozi wako wote kwa kuambatana na sisi siku ya leo kurudisha fomu za kuwania ubunge jimbo hili la Mbozi. Lakini nikushukuru Mheshimiwa Sunga, kakaangu, asante kwa mapenzi yako. Wewe ndiye kakaangu, nimekuchagua, utanionyesha njia zote. Jamani, tumshangilie Mheshimiwa Sunga. Lakini kupongeze Mheshimiwa Mwanda diwani, awamu yako nyingine hii, mimi nitakupa ushirikiano mkubwa sana. Wewe unanifahamu, nikiwa mdau wako wa kawaida nilikuwa nakupa ushirikiano. Leo tarehe Oktoba tutakapotiki, nitakupa ushirikiano kwa 100% na Mlowo mabadiliko yataonekana kama ambavyo Mbozi mabadiliko yanakwenda kuonekana. Leo tulikuwa na zoezi la kurudisha fomu. Mimi mtoto wenu Onesmo Mnkondya, chama kimenipa ridhaa, kimeniteua kwa mapenzi mema kabisa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya ubunge jimbo hili. Niwaahidi kabisa sitawaangusha kijana wenu, nitafanya kazi usiku na mchana, na nyie mnanifahamu. Nimeshirikiana na ninyi kwenye miundombinu, tumejenga madaraja. Tumeshirikiana na ninyi kulia na wanaolia, kufurahi na wanaofurahi, na nyie mnajua. Tumeshirikiana na ninyi kwenye vituo vya afya, hilo mnajua. Tumeshirikiana na ninyi kwenye kazi nyingi, kwenye elimu, na nyie mnajua. Kila sekta kama mdau niligusa. Sasa nikibeba bendera ya Chama cha Mapinduzi na nikiwa mbunge, lipi litatushinda? Halipo. Kwa hiyo niwashukuru wapenzi wa Mlowo, mnapoona magari zaidi ya 100 ni watu wamejitolea bure na wamejaza mafuta. Niwashukuru sana sana sana. Hapa nimepita kuwasalimia, nitarudi kupiga kampeni, nitarudi kwa ukubwa tena zaidi. Ndugu zangu, hapa kuna baba zangu, kuna wazee, kuna akina mama, kuna vijana. Vijana hapo Oktoba, baada ya kuteuliwa leo, tunakwenda kuzisaka kura za Mama Samia za kutosha kabisa. Sisi rais hapa Mbozi atapata kura nyingi za kutosha, mbunge atapata kura nyingi za kutosha, diwani atapata kura nyingi za kutosha. Lakini hapa tumeongeza na waheshimiwa madiwani wa kata zingine walipo, naomba punge mkono madiwani, asante kutoka Igamba na wengine pia. Lakini nisiwe mnyimi wa fadhila, nimeongozana na mke wangu, naomba yeye asimame tu apunge mkono. Mke wangu naomba njoo usimame hapo upunge tu mkono. Jamani, msije mkasema mimi ni kijana mkaanza kuona maono. Mimi nina mke na watoto watatu, na huyu ni mwalimu shule ya sekondari Myovizi. Ndugu zangu mwenezi, naomba nisikuvutie muda, tunakwenda pale tukasalimie. Asante sana.
Haya, asante sana Mwalimu Onesmo, asante sana kwa kuwasalimia ndugu zetu hapa.